Moto Town, baby.
All Access.
You know what, Kevin? This is so conscious, man. So kila mchaga muza duka, so nsiogope kuitwa mangi. Kupanda na kushuka ndo chati, sohitaji rangi. Bora kuitwa mshamba kwenye group la mataperi. Subira ikikosa kamba jipange kuivuta heri, alisema. Sote uchizi mbele ya daktari wakili, nisiwe na sila za mkizi limvuvi anifanye dili. Kukosa na kupata ndo mechi, so kwa na draw. Kama maisha karata, mshangaji ni mkabeko. Oh, madawa ya kulevya niogope hata nipo chizi maishani siwe dele.
Mabibi na mabwana harusi, nanyi nyote mlioko hapa, kwa ajili ya mabibi wetu hawa na mabwana harusi hawa, Mwenyezi Mungu akapende kuisikia haja ya mioyo yenu, akawajalie na baraka zile mnazozihitaji. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibuni katika nyumba ya Bwana.
Mambo vipi mtazamaji wa Clouds TV? Naamini utakuwa poa kabisa na unaendelea kuenjoy kutazama vipindi poa kupitia The People Station. Wiki iliyopita kwenye All Access nilikuonesha mwanzo wa harusi ya Stamina, lakini leo nakupa mwendelezo kuanzia tulivyotoka kanisani, tulivyokwenda ukumbini na mpaka tulivyokwenda kwenye after party ya harusi tulivyokwenda kuenjoy pale, au vipi? Enjoy kupitia kwenye All Access kila kitu kuhusiana na harusi ya Stamina, and of course hii ndio itakuwa sehemu ya mwisho ya harusi ya Stamina kwenye All Access.
Moto Town, baby.
Mimi naitwa Ziza, karibu.
You know what, Kevin?
All Access.
Bonaventure na Veronica, wauliza, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya kanisa ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Ndiyo.
Bonaventure, ninakuuliza, unampokea Veronica awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndio.
Veronica, ninakuuliza, je, unampokea Bonaventure awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako?
Ndiyo.
Basi ukubaliano wenu huo mliouonyesha mbele ya kanisa, Bwana na uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyoyaunganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. Bwana na azibariki pete hizi.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Dada, tuandike miziki ya gospel unaona sasa. Sasa tunaimba nini leo? Na mimi kidogo naweza kujaribu. Nakupenda. Naona mimi nimeshinda. Hebu jaribu. Naanzaje?
Ufupi nilionao nimejivika na sijuti. Wengi wananiita Zakayo japo siishi juu ya mti. Mafunzo ya Ekaristi yalifanya nisiupende msuba, na bado kila rafiki ulinipa na moyo wa Yuda. Kwenye ajali na maradhi naamini Israeli upo, ila ulipomtwaga mama mzazi nilisemaga Mungu haupo. Nimeacha miadarati na viroba, shetani hana nafasi na kwangu atangaza ushuda. Leo imeandikwa kila nafsi itaonja mauti, siamini siku nikifa nitavishwa suti. Nishawahi kukaba kuiba mpaka kuzini, ukanisamehe mara saba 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 70. Kwa jina la Baba na la Roho Mtakatifu, inshallah.
Na mimi nasema mapanga. Awe nanyi. Bwana Yesu aliyekubali kuhudhuria harusi ya Kana, awajalie baraka yake ninyi pamoja na jamaa zenu. Yeye aliyelipenda kanisa lake mpaka mwisho, awashushie daima mapendo yake mioyoni mwenu. Bwana awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Tutakuwa na picha pamoja pale.
All Access.